Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu ya Mtakama Online. Leo tuna habari ambayo imeweza kusambaa katika ukurasa wa Instagram kuhusu kubomolewa kwa nyumba ya Mheshimiwa Profesa J siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2017. Alipata kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram na mnukuu kama ifuatavyo: Mimi ni mmoja wa wahanga wa hili zoezi la kubomolewa nyumba zetu huku Mbezi Kimara tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2017. Jana nikiwa katika majukumu jimboni Mikumi majira ya saa 12 hivi jioni, nilitaarifiwa kwamba watu wa TANROADS wakiwa wameambatana na greda mbili na magari mawili ya polisi kwenye mabano Defenders yenye askari waliokuwa na silaha mbalimbali za moto walikuwa wanabomoa nyumba yangu. Kwenye mabano sijawahi kuumia kiasi hiki. Nimesikitisha sana na jinsi TANROADS wanavyoweza kujichukulia maamuzi bila ya kujali muhimili muhimu wa mahakama wametoa maagizo gani na taratibu zilizotumika kubomoa nyumba yangu bila ya mimi na TANESCO kupewa taarifa saa 12 jioni. Kwenye mabano haukuwa muda wa kazi, na kubomoa huku umeme ukiwa unawaka ni kitendo ambacho kwanza kinahatarisha maisha ya wabomoaji wenyewe, maisha ya familia yangu pamoja na majirani zangu. Imesikitisha sana zaidi. Nasema hivi kwa sababu TANESCO amenipigia simu baada ya masaa 24 au zaidi baada ya zoezi la kubomoa nyumba kufanyika kunitaarifu kuja kukata umeme kabla ya ubomoaji huo. Pindi nilipowaambia kwamba mbona nyumba imeshabomolewa kabisa na sijaweza kuokoa kitu chochote, na hata hiyo mita yenu mnayoiulizia mkaitafute kwenye kile kifusi cha nyumba yangu kilichokusanywa kwa pamoja na watu wa TANROADS. TANESCO alishangaza sana kuvunjwa nyumba yangu kwa taarifa hizo, lakini naamini kila kitu kinatokea kwa sababu maalum. Nimejifunza kumtegemea na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na hili ni moja ya mitihani ya hapa duniani. Nimepokea na kumsikiliza Mungu ana mipango gani juu yetu katika familia yangu mbeleni. Tumepokea na naamini tutashinda. Mwisho wa kumnukuu. Asanteni sana. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mtakama Online.